Bali karibu kwenye joni yangu na Saleh Ali Jembe, tupige na story tu namna ambavyo ameona mashindano ya Champions League, lakini kubwa zaidi Mwenyezi Mungu ameitikia dua lake ama dua la Watanzania wengi kutamani kuziona timu zetu mbili Simba na Yanga kuwa kwenye hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Boss, uko vizuri?
Ah, niko vizuri sana. Mambo vipi?
Fresh kwema?
Poa, niambie.
Naona umefurahi mpaka jina la mwisho kuona Simba na Yanga zimeingia kwenye robo finali. Lakini pia huenda sisi kizazi chetu cha online kina bahati zaidi.
Mungu ni mwema. Kizazi cha plastiki kimepata bahati ya kuziona timu zetu mbili za Simba na Yanga zikiingia kwenye hatua ya robo finali, na record ni mbili hapa. Kwanza zikiingia kwenye hatua ya makundi, alafu zikiingia kwenye hatua ya robo finali. Sio jambo dogo, na ukiangalia nafikiri nchi nyingine ambazo zimewahi kufanya hivyo nafikiri ni tatu za kaskazini kwa maana ya Morocco, Tunisia, Misri. Alafu baada ya pale nafikiri tuna Afrika Kusini ambao pia wamewahi kufanya hivyo, na sasa tuna Tanzania. Nafikiri tuna kama nchi sio tano, ni nchi sita pekee ambazo zimewahi kubahatika kuweza kuingiza timu mbili kwenye hatua ya robo fainali. Walichokifanya Simba na Yanga ni kitu kikubwa sana. Simba tunaweza tukawapongeza kama waanzilishi kwa sababu wao wamekuwa wakirudia kuingia kwenye hii hatua. Wametengeneza hamu au matamanio kwa timu nyingine ambayo ni kubwa hapa Tanzania, Yanga, kuingia na yenyewe kwenye hatua hiyo. Kitendo cha Yanga kuingia maana yake tumeingiza timu mbili. Kwa hiyo mara nyingi umeona Simba na Yanga tukiwa tukiwalaumu kwamba wanaharibu soka la Tanzania, wanaharibu soka la Tanzania, lakini safari hii wamelibeba soka la Tanzania na tunapaswa kuwapongeza kwa hatua walioifikia.
Timu zetu zimepanda ama soka la Afrika limeshuka?
Soka la Afrika limebadilika na limebadilika kutokana na kupanda kwa baadhi ya nchi nyingine kisoka. Tanzania hukuwahi kusikia hata mara moja tukiambiwa kwamba ligi yetu iko namba 5. Lakini leo uthibitisho unaonekana ndio ligi pekee imeweza kupeleka timu mbili kwenye hatua ya robo finali. Manake katika timu 8 bora kwa maana ya quarter final za Afrika, ligi kuu Tanzania bara inayodhaminiwa na NBC ina timu mbili. Zile zilizobaki sita ni zinatoka kwenye nchi nyingine za ligi moja moja. Maanake hata ligi ya Misri imepata timu moja, ligi ya Morocco haina timu kabisa. Ligi ya South Africa imepata timu moja, ligi ya Congo imepata timu moja, Angola timu moja, na pamoja na Tunisia timu moja. Sisi ligi yetu ambayo inadhaminiwa na NBC Premier League ina timu mbili. Hongera kwa TFF, hongera kwa wadhamini wetu wa hiyo ligi kwa maana ya NBC, lakini pia hongera kubwa kwa watani Yanga na Simba. Kama nilivyokuambia mara zote tumekuwa tukiwasema wanaharibu mpira au wanaushusha mpira wa Tanzania. Safari hiyo wameupandisha na kuheshimisha. Hamu kubwa sasa ni sehemu ngumu zaidi kwamba je, wanaweza kwenda nusu fainali? Kwa sababu ukiangalia nusu fainali kwa mfano Yanga akutane na ASEC, Petro au Mamelodi, au Simba akutane na Petro, Mamelodi au Ahali. Sasa unaanza kuangalia, lakini ukitaka kuwa mkubwa lazima ufike hizo hatua. Tuanze kuangalia katika timu zetu zitakutana na nani, na baada ya hapo tuanze kujipima. Disadvantage timu zinaanzia nyumbani, lakini bado nikukumbushe hata Kaizer Chiefs waliwahi kuitoa Simba wakiwa wameanzia ugenini, wakuja kuanzia huku Dar es Salaam na wakaitoa Simba. Kwa hiyo inategemea karata yako ya kwanza unaichezaje na unaweza ukavuka. Kwa hiyo matumaini yangu mimi timu zetu aidha moja au mbili tunaweza tukavusha kwenda kwenye hatua ya nusu finali.
Interview ya mwisho tulifanya ukatuambia Simba sio mbovu kama ambavyo watu wanazungumza. Kuelekea katika hatua ya robo finali Simba wameshinda mabao 6 na performance kubwa sana. Unadhani nini kiliongezeka kwa Simba? Wamecheza kwenye performance ambayo mashabiki wote imekuwa kama surprise kwao.
Unajua, nimezungumza mara nyingi sana kuhusiana na Simba. Ukiangalia takwimu za Simba hata mara moja hazijawahi kuonyesha wanazidiwa sana na Yanga. Lakini ukimkuta mtu anaizungumzia Yanga ni as if Simba ni timu namba 10 na Yanga ni timu namba 1. Labda sio namba 1 kwa namba 1 au namba 1 na namba 2. Na hii inategemea kila mmoja timu yake anaiongelea vipi. Simba ambacho wanakikosa ni ile hali ya kuonyesha wako determined. Yaani ni timu ambayo inajituma, inataka kufanya jambo fulani. Hicho tu pekee yake ndio wanakikosa. Kwa sababu hata sasa hivi ukiangalia kwenye takwimu, kwenye goal difference kwa maana ya timu iliyofunga mabao mengi na iliyofunga mabao, yani kufunga na kufunga, Simba sasa hivi ndio ina goal difference kubwa kuliko timu zote 8 zilizoingia kwenye hatua ya Champions League. Ina goal difference ya mabao 7. Lakini ukiangalia kwenye timu zilizofunga mabao mengi, Timu za Tanzania ndio zinaongoza kufunga mabao mengi zaidi, wanafuatiwa na Ahli, Mamelodi ambao wamefunga 7 na 6, lakini wamefunga 7 na 6. Yanga wamefunga mabao 9, Simba wamefunga mabao 9. Ukiangalia kwenye timu yenye defense ngumu inaongoza Petro Atletico ambao hawakuruhusu hata bao moja. Alafu unakuja sasa unakuta Ahli imefunga bao moja, Mamelodi imefunga bao moja, alafu unakuja kwa Simba, ASEC imefunga mabao mawili mawili, Yanga imefunga mabao 6. Kwa hiyo unaona kwenye takwimu Simba bado inakuwa iko juu. Simba bado inaonekana ni bora, lakini kwenye maneno ya kawaida inaonekana kwamba Yanga iko mbali sana. Hii inatokana na kila mmoja anavyoizungumzia timu, lakini Yanga wana convince mtu kuizungumzia vile kwa sababu Yanga wanavyocheza wakiwa wanalitaka jambo, wanacheza katika ile intensity inaonyesha timu inashambulia, timu inataka kufunga, watakosa, lakini unaona ile hali. Simba kinachowafanya sasa hivi watu waisifie mechi ile, nafikiri uliona wachezaji wa Simba walibadilika, hawakucheza tena ile ya kistyle, ile mama pasi ndogo ndogo fupi fupi, timu haiendi. Ulikuwa unaona Simba walikuwa wanawatafuta wale Jwaneng, na bado unaona zile nani mbili za Chama zimegonga mwamba, maanake kama ingekuwa zimefanikiwa kuingia ulikuwa unahesabu sasa hivi bao 8. Kwa hiyo Simba kama watataka sasa na wenyewe waepushe mashabiki wao kuonekana ni wanyonge au kuzungumza tofauti walivyocheza na Jwaneng, mechi zinazokuja wacheze wakionyesha wanataka jambo fulani.
Hiki ni kizuizi kigumu kwa Simba kuvuka kwenda nusu finali. Benchika kama anafanikiwa kuivusha Simba atakuwa amefaulu. Anapofanikiwa kufeli kuto kuivusha Simba atakuwa amefeli kwenye kikosi cha Simba.
Hapana. Kwanza kwa Benchika ameshacheza mechi kubwa kuliko za nusu fainali ya Champions League, kwa maana alicheza fainali na Yanga akawa amechukua kombe, lakini akacheza nasema nini, amecheza hatua ya Super Cup akiwa yeye ni timu imeshinda kombe la shirikisho, lakini ikamshinda bingwa wa Champions League. Lakini usisahau kama unakumbuka, Simba msimu huu amecheza mechi mbili za African Football League na amefanikiwa kutoa sare mechi zote. Yaani ametolewa na Ahli kwa sababu ya sare, kwamba sare ya Cairo ilikuwa ya bao 1-1, na ukiangalia Ahli mechi zote wamekuja kusawazisha mwishoni. Kwa hiyo ni kocha ambaye anajua acheze namna gani kwa timu kubwa zenye level ya Ahli. Na Simba ukiangalia maana yake anatakiwa kutokana na Ahli, Petro au Mamelodi. Kwa hiyo tunavyotaka kujipima katika kiwango cha kuikuza ligi yetu, kila unavyokwenda juu lazima unakutana na zile timu zinakuwa bora zaidi. Timu zinapofanya mchujo, kila timu zinapopungua zinabaki zile zenye ubora zaidi. Kwa mimi ninaamini hata kuna timu nyingine saa zingine zisingetamani kukutana na timu za Tanzania kutokana na wanavyoona aina ya timu za Tanzania. Yanga amefunga Belouizdad hapa bao 4, timu kutoka kaskazini. Kweli Belouizdad sio level ya Al Ahly, Belouizdad sio level ya Esperance de Tunis, lakini kumfunga Mwarabu na ni bingwa wa nchi yake, timu kubwa kutoka nchi ile, bado tunasema Yanga kazi wameifanya ni kubwa sana. Simba amekuja amekutana na timu ambayo imeifunga Wydad nyumbani kwake bao 1-0, wao wameifunga bao 6. Hawezi kusema kwamba ilikuwa ni kazi nyepesi. Huenda tutaiona ni nyepesi kwa sababu ile timu imeshapoteza bao 6. Kwa hiyo Benchika hawezi akawa amefeli kama atashindwa kufika katika hatua hiyo, lakini mimi ninaamini kabisa bado kuna nafasi kubwa sana kwa Simba kufanya vizuri na especially kupitia Benchika, kwa sababu ni kocha ambaye pia experience yake, uwezo wake unamfanya awe bora zaidi.
Kati ya Chama na Emmanuel Okwi, yupi mchezaji bora wa kigeni wa muda wote ndani ya kikosi cha Simba?
Chama. Hatua hizi za robo finali ambazo umefika Simba, nafikiri sasa hivi Chama ukimtaja utataja kumbukumbu ya mechi tatu muhimu zaidi ambazo Simba zimewapeleka robo finali. Mechi na Nkana, mechi na Vita, halafu utataja sasa hivi mechi na Jwaneng. Kwa sababu mechi zote hizi yeye ndio alikuwa nyota wa mchezo, alifunga mabao muhimu, ametoa assist muhimu. Okwi alikuwa ni mchezaji bora katika kipindi kile, kama unakumbuka, mara moja Simba imepata bao moja ile la ugenini nchini Algeria, wakafanikiwa kusonga mbele. Kwa hiyo unaona kwenye level ya mchezaji bora zaidi wa kipindi kirefu au kipindi chote inawezekana kwa Simba, kwa maana ya mafanikio kusonga mbele ni Chama.
Ana goli 18 mechi 53 kwenye orodha ya wafungaji bora wa muda wote wa CAF.